43.
Marko 9:43,
Marko 9:43 hadi 49. Marko sura ya 9, unayesoma unaiandika. Marko 9:43 hadi 49.
mstari wa 43. Biblia inasema hivi: na mkono wako ukikukosesha
Ndio. Na mkono wako ukikukosesha ukate.
ukate, ni afadhali kuingia katika uzima
Ni afadhali ingia katika uzima ukigutu
ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili
kuliko kuwa na mikono miwili
na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika,
na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika,
ambamo humo funza wao
ambapo humo funza wao hawafi
hafi, wala moto hauzimiki.
wala moto hauzimiki.
Na mguu wako ukikukosesha
Na mguu wako na kupeleka gesti ukate.
ukate, ni afadhali kuingia katika uzima
Ni afadhali ingia katika uzima ukiwete
ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo mnafunza wao hafi,
kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambapo kuna funza wao wanarudia tena hawafi wala moto hauzimiki.
wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe.
Na jicho lako likikosesha ling'oe ulitupe.
Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu
Ni afadhali ingia katika ufalme wa Mungu una chongo
una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo mnafunza wao hafi,
kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu. Anarudia mara ya tatu, ambamo humo funza wao hawafi, not die, wala moto hauzimiki.
wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasikilizana watu wa Mungu. Leo kuna kahuzuni kidogo, lakini ni mambo ya kweli, ni mambo ya Yesu anasema jicho linakusababisha kuona mwanamke akivaa kinguo cha aibu, unaangalia mpaka unagongana na miti, hilo ng'oa.
Kweli.
Jicho linakusababisha uone mali za watu tamani, ng'oa. Jicho linalokupeleka disco, ng'oa. Heri uwe kipofu usione, lakini uingie mbinguni. Kata mguu wako unaokusababisha kwenda kwenye maovu, kata kabisa, uwe kiwete ubaki nyumbani, lakini siku ya kufa utavaa mwili mpya. Watu wa Mungu, Yesu anazungumza, anasema funza waumo hawafi. Watu wanatobolewa wako kama mabuhu, mishimo mishimo mishimo, ni kulia asubuhi na jioni. Maanake kula hakuna usiku, hakuna mchana, unalia bila kupumzika. Akiona Mungu watu wamepumzika, jehanamu imepoa, anapuliza tena kama tanuru. Jamani, wakina mama, moto ukipungua unafanyaje? Moto ukipungua unafanyaje? Unapuliza. Mungu anapuliza tena, linawaka. Watu wanalia, ya leo wewe ni jeuri, ni kiburi. Mama yake anakuambia okoka utaki, umelegeza suruali yako, unaenda kwenye miziki ya yoyo ile lapo mnaoisikia yo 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 yo, kule ndo unakolia jehanamu, yo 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 yo, yale malapu yote yako kule jehanamu. Wote wacheza rapu wote wako jehanamu, wote. Na ndio jehanamu ni mahali pa wenye dhambi wote, wezi wote, waabudu sanamu wote, waibaji wote, yani wenye dhambi wote, mahali pao ni jehanamu. Na mahali hapo mateso yake hayasemeki. Ndio maana Mungu anasema afadhali roho yako ingekuwa ya mnyama ikapotea kuliko kukutana na hasira ya Mungu aliye hai. Ni hatari. Na ndio maana kama umeokoka, simama sawa sawa, acha michanganyo. Na wewe ambaye hujaokoka, hiyo dini inakudanganya. Okoka leo, mpe Yesu maisha yako, upone na jehanamu. Nasema upone na jehanamu. Waliokoka kwenye mkutano huu na wapa hongera sana, tena na wapa hongera kubwa. Wapigie makofi watu waliokoka kwenye mkutano huu. Na anawaambia hakuna ajuaye siku wala saa. Wewe unayenisikiliza saa hii, usijihesabie kwamba bado una muda.
Unaweza ukatoka hapa ukapigwa na bodaboda ukafa. Ukifa kwenye dhambi, hata kama watakuombeaje. Maanake wachungaji nao tuna shida. Akifa mtu wa kawaida anaenda shemasi tu. Shemasi kazikezike. Ikifa ni tajiri, hatoka mchungaji mwenyewe. Mazishi yanaanza hapo. Tajiri kafa. Maombi yanaanza. Baba Mungu, kumbuke mtu mzuri huyu. Kumbe lizinzi. Sasa naanza kumlazimisha Mungu. Mungu, muweke mahali pema peponi. Umewahi kupeleka godoro? Umewahi kupeleka kitanda hata cha mbao? Sizungumzi wachungaji hizi, mbona mnakasirika? Sio nyinyi wale. Sasa mbona mnakasirika? Mtu anamwambia Mungu ampeleke mahali pema peponi. Hakuna mtu anapelekwa peponi kwa maombi ya padri, kwa maombi ya papa, kwa maombi ya nabii, kwa maombi ya mtu yoyote. Yeye atendaye dhambi atakufa na dhambi zake, atachomwa motoni kwake. Sala za kuombea marehemu hazitamrudisha. Kwenye kuzika tajiri bwana, maandamano mengi. Jamani, mtu wa watu, mtu wa watu, kama hujaokoka wewe sio mtu wa watu. Utakuwa ni mtu wa watu lakini sio mtu wa Mungu. Kama ni tajiri na utajiri wako, okoka. Manake utajiri bila Yesu hauna faida. Ubilionea bila Yesu hauna faida. Elimu ya juu bila Yesu haina faida. Kuwa rais wa nchi bila Yesu hauna faida. Kuwa mkuu wa mkoa hakuna faida. Kama ni mkuu wa mkoa umeokoka, mbingu unaingia. Hautaki, habari ndio hiyo. Jehanamu inakusubiri. Ni mahali pabaya, ni mahali pa mateso, mateso ya milele. Usikosee. Bwana asifiwe. Tumesema mbinguni ni mahali pa raha milele na nini na milele.